Kwa majina naitwa Chazi Fredi, ni mwalimu wa Mashujaa. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kuweza kufika salama Singida. Na kuhusu mchezo, maandalizi yako vizuri mpaka sasa hivi. Wachezaji wetu wako tayari kwa ajili ya huo mchezo na kila mmoja, wachezaji, benchi la ufundi tumejiandaa vizuri kuweza kupata matokeo sasa kwenye mchezo wa kesho na Singida.
Mwalimu, mmetoka kupoteza na nyumbani, mmetoka kupoteza nyumbani. Sasa mmejipangaje kuja kucheza na Singida Black Stars?
Kila mechi inakuwa na mipango yake. Tumecheza na Yanga tumepoteza, lakini pia sasa hivi tumeiacha hiyo kwa sababu tuna kazi kubwa mbele yetu ya kuweza kupata point. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa mchezo ujao na Singida kesho kuweza kupata pointi tatu muhimu.
Ni ugumu kiasi gani kucheza na Singida Black Stars katika uwanja wao wa nyumbani?
Singida ni timu kubwa, ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa, lakini kama sisi Mashujaa tumejiandaa kuidhibiti kila hali ambayo watatupatia, kila njia ambayo watatumia kudhibiti njia zote ili kufanikisha kupata pointi tatu.
Mwalimu, tumalizie, unawaambia nini mashabiki wa Mashujaa kuelekea mchezo wa kesho?
Niwaambie tu kwamba tunahitaji support yao, wasichoke kutuunga mkono. Hii ni timu ambayo ipo kwenye mkoa kwao na inahitaji sapoti kubwa sana kutoka kwao ili iweze kufanya vizuri. Na kuhusu mchezo wa kesho, tunawaahidi tunaenda kufanya vizuri zaidi.
Mwalimu, asante, tukutakie maandalizi mema mchezo wa kesho.
Nashukuru, asante sana.
Kwa majina naitwa Emmanuel Maulus Mtumbuka. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama katika mji huu wa Singida. Tunaamini tumeshasoma mazingira vizuri na tupo tayari kwa ajili ya mapambano ya mchezo wetu dhidi ya Singida Black Stars.
Naam, leo mmetoka kucheza na Yanga, naamini mmetumia nguvu kubwa sana na mnakuja kukutana na Singida. Nafikiri itakuwa ni vigumu kiasi gani kukabiliana na Singida kwa siku hizi mbili ambazo umetoka kucheza na Yanga, mmesafiri kuja kucheza na Singida, moja ya timu bora pia.
Binafsi kama timu tumejiandaa vizuri kwa sababu mazingira hayatofautiani sana na kule Kigoma tunapotoka. Kwa hiyo mazingira sio tatizo. Tunachoamini walimu wetu wamefanya marekebisho ya mchezo uliopita kwa ajili ya kufanya vizuri katika mchezo huu unaofuata. Kwa hiyo tunaamini mbinu ambazo wametupa walimu wetu na benchi zima la ufundi tutazifanyia kazi vizuri na tutapata matokeo mazuri katika mchezo huu.
Mmesafiri kutoka mbali, kutokea Kigoma kuja mpaka huku Singida. Kama wachezaji, ukiangalia namna ambavyo ya mazingira ya hali ya hewa haiwezi ikawaathiri kwa namna moja ama nyingine kwenye mechi ya kesho.
Kama nilivyosema, hali ya hewa haitofautiani sana na tumeshakuja mara kadhaa katika mji huu. Uchovu sio sana kwa sababu tumesafiri vizuri kwenye basi yetu, tumefika, tumepata muda wa mapumziko na tunaendelea kufanya recover vizuri, na walimu wanajua ni mazoezi gani watupe ili miili yetu iweze kuwa vizuri kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu. Kwa hiyo binafsi kama wachezaji na timu kwa ujumla tuko vizuri. Yeah.
Tumalizie, unawaambia nini mashabiki wa Mashujaa kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza tunawashukuru kwa sapoti yao, lakini tunawaomba waendelee kutupa sapoti kubwa zaidi ya hapa ambako wanatupa. Tunaamini kwa umoja wetu sisi pamoja na wao tutafanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho kwa uwezo wa Mungu.
Asante, tukutakie maandalizi mema mchezo wa kesho.
Asante, nashukuru sana.